Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuf Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano haya, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma, na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu nipo na mkataba
Mambo kwa ushahidi.
huu. Ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Ngoja tusaidie kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Aliwaonesha.
Sawa, sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Nafasi ya kwanza tiki.
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafuji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi.
Shika kidogo.
Nani?
Karatasi mbili zimeshanichanganya.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege
Ndege yetu alipanda.
hii hapa, Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga. Alipofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard, na mkataba huwa
Una umuhimu.
hawezi kuukana, akaweka dole gumba akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Si mitatu afu unakaa wiki tatu unaondoka.
Mkataba huu Kwa nyuma umesainiwa na mchezaji husika, Dole Gumba, pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana nguli, akiwa akimshauri kila kitu kwamba kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huo hapo.
Au sijali. Niita hapa muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Huo ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba.